Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad, ikiwa tunaingia katika ukingo wa kulifikia kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo nadhani tumekamilisha siku ya 18, sasa tunaingia 19 na ndio tunaingia kumi la mwisho ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitahidi sana katika ibada kuliko katika kumi nyingine mbili zilizopita. Kwa hiyo tunakumbushana tu mapema kabla halijaingia kumi la mwisho kwamba sasa Ramadhani ndio inaanza. Watukufu wa Islam, bwana mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nijulishe ibada ambayo nitashikamana nayo ili nikaokoke kesho siku ya Kiyama, ambayo unahisi nikiifanya hiyo, wa atathabatu biha, nikawa nimeshikamana nayo siku ya Kiyama nitaokoka nayo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyosifiwa kwamba alipewa jawami'ul kalim, maneno mafupi lakini message yake ni kubwa. Akamwambia, la yazalu lisanuka rataban bidhikrillah, kama unataka jambo la kushikana nalo kila wakati ili kesho ukafaulu mbele ya Allah, ulimi wako kila wakati uwe na rutuba kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka amali ambayo faida yake ni kubwa kesho siku ya Kiyama, kila wakati wewe ulimi wako uwe maji maji kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Hiyo inatosha, inatosha. Muumini ana mambo mengi anayofanya, naam, lakini anampa uradi. Mtume sasa anasema khairul a'mali adwamuha wa in qall, amali bora ni zile ambazo mtu anadumu nazo hata kama ni kidogo, lakini wachi continuously 24/7 unazifanya zile amali, unadumu nazo. Kama wewe umejiwekea uradi wako, usiku unasali angalau rakaa tatu qiyamul layl, basi endelea hivyo hivyo. Ni vizuri kuliko usiku ukawa unasali rakaa 100 alafu ukaacha. Bora usali kidogo, lakini unadumu nazo, unadumu nazo, unaendelea nazo. Basi unataka amali ambayo kesho itakupa faulu, utafaulu nayo. La yazalu lisanuka rataban bidhikrillah, kila wakati ulimi wako uwe unamtaja Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Imamu Ahmad ibn Hanbal alikuwa katika safari zake, maana maimamu wamesafiri sana talaban lililm, sababu ya kutafuta elimu tu. Yeye na sahibi yake Yahya ibn Ma'in ilikuwa wanachanja mbuga katika Arabuni yote ile, Khurasan, wapi kote huko walikuwa wakienda kwa sababu ya kutafuta hadithu nabawi, hadithi za Mtume. Sasa siku miongoni mwa siku alikuwa katika safari zake, kafika pahala kaingia usiku, watu wakasali maghrib, kaona msikiti akasali salatul isha. Baada ya kumaliza akaona safari yangu umeingia usiku, bora nipumzike hapa msikitini, na kwa sababu ni msikiti baitun min buyutillah, wacha nilale hapa hapa, asubuhi niendelee na safari yangu. Kalala. Baada ya muda mchache anataka kupata usingizi, anamwona mtu anamwamsha, halo, amka, unalala msikitini? Hapa sio pahala pa kulala. Bwana maskini hamjui Ahmad ibn Hanbal. Lao angejua anaongea na nani asingesema maneno yale, kwa sababu hawa kama kuna watu wataruhusiwa kulala misikitini, basi ni mfano wa watu aina hiyo wanaomhudumia Mwenyezi.
Kumhudumikia Mwenyezi Mungu usiku na mchana, wanaobeba risala ya Bwana Mtume Muhammad. Kama kuna watu wanaiamirisha misikiti, basi ni mfano wa Ahmad ibn Hanbal, innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir. Basi ni hao, kwa sababu taamiri almasajid iko aina mbili. Kuna taamiri almasajid bibinai almasajid, na kuna taamiri ya masajid bidhikri llah wassalati alayhi kwa kusali, kufundisha, kumtaja Mwenyezi Mungu pia ni kuiamirisha misikiti, kama vile ambavyo kujenga ni kuamirisha. Leo mfano wake anatolewa, bwana, hapa sio pahala pa kulala, toka toka toka. Bwana, mimi mgeni, sina mtu ninayemjua hapa, mmeona niende wapi? Nyumba ya Mungu inanitosha. Hapana, toka, niachie, nitaenda wapi usiku huu? Kwamba kama usikii utanikuta. Kamkamata, kamburura, anamburura imamu, imamu anaburura na yeye maskini kusema, bwana, kwani wewe hujamsikia Ahmad ibn Hanbal? Ndo mimi? Hapana. Kamburura, kamburura, kamburura nje huko, toa mbali. Kafikishwa sehemu, kuna nyumba, kuna mtu ana beki mikate anauza, anatengeza mikate, maandazi nini, katupwa pale nje. Imam Ahmad akaona sina haja ya kusukumana na watu, takaa hapa hapa katika mpenu wa nyumba, sijui ni nani mwenyewe. Mara mwenyewe amekuja, kaamkiana naye vizuri, kaambia vipi? Sasa mimi mgeni. Karibu nyumbani kwangu, mimi natafuta wageni bwana, karibu. Chumba chako hicho, kaa hapo, pumzika siku unazotaka. Ukipata nafasi unataka kuondoka, utaondoka. Imam anasema nikakaa siku, yule bwana akawa anatengeneza mikate yake, kila anapokanda unga wake ule, yadhkurullah, ulimi uko maji maji kwa kumtaja Allah. Unajua Waswahili, kipanda mnazi kwenda kuangua madafu, ana nyimbo zake anaimba. Kikanda unga mama, ana nyimbo zake anaimba. Kimnyonyesha mtoto, ana nyimbo zao. Wanasema kazi na dawa. Yaani hata ukiona wajenzi wale wanaojenga nyumba, unajenga, kuna nyimbo nyingine matusi kweli kweli, bado wanakwambia kazi na dawa, ili wanaikhafifisha ile kazi ipate kuwa rahisi. Sasa kumbe Waislamu nao wana kazi na dawa zao, lakini angalia, yadhkurullah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Anahop mikate yake, ana beki mikate yake, astaghfirullah, la haula wala quwwata illa billah, naweka mikate yake. Zote hizo anazozifanya shughuli zake, lakini ulimi unamtaja Allah subhanahu. Ahmad ibn Hanbal ya Jalala anamtizama, alitoa ajabu, nasema sikukubali. Nikamuuliza, maisha yako yote wewe ndio hivi hivi? Anambia mimi ndo hali yangu hii, kumtaja Mwenyezi Mungu, kazi zangu zote hizi zinakwenda sambamba na dhikri. Akamuuliza, kuna athari yoyote umeiona kutokana na hii dhikri unayoifanya kila wakati? Akamwambia, wallahi nakuapia, sijawahi kumuomba Mwenyezi Mungu kitu alafu akaninyima asinipe. Kila ninachomuomba Allah ananipa, ninachotaka ananipa. Lakini nashangaa kuna kitu kimoja nimemwomba Mungu anipe, hajanipa mpaka leo, pamoja na dhikri zote hizi. Ahmad akashtuka, kitu gani? Akamwambia, nilimwomba Mwenyezi Mungu kabla ya kufa anionyeshe live mtu anaitwa Ahmad ibn Hanbal, mpaka leo sijamuona. Anambia basi usiseme kitu. Ahmad ibn Hanbal huyu hapa amebururwa kutoka msikitini, miguu inaburura mpaka mbele ya uso wako, ili wewe upate kumuona tu. Dua zako zimekubaliwa. Ana Ahmad ibn Hanbal, mimi ndo mwenyewe Ahmad ibn Hanbal. Basi kamfunga mdomo, kamwambia basi ndugu yangu, usicheze na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anaburura hii mtu imamu mzima kwamba tu akatekelezewe mja mwema maombi yako leo ataletwa, hata kwa kubururwa kwa magoti, kwa kuserereka ardhini ataletwa, kwa sababu wewe umemuomba Mwenyezi Mungu akuonyeshe Ahmad ibn Hanbal, ndo huyo hapa. Ndugu yangu Muislamu, dhikri ni kitu kikubwa sana. Allah anasema katika Suratul Ahzab, ya ayyuhalladhina amanu Udhkuru llaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, enyi mlioamini mtajeni Mwenyezi Mungu sana na mumsabihi Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Dhikri. Al-Imam an-Nawawi sahib kitab Riyadh Salihin ana kitabu chake amekiita Al-Adhkar, hicho china nyiradi mbalimbali. Muislamu anatakiwa uwe mtu wa nyiradi, kwa sababu Mtume ametufundisha hivyo. Qur'an tumbie fa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun walahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhhirun. Kila wakati wewe umtaji Allah, kuna nyuradi uzieke, adhkaru sabahiyya, adhkaru almasaiya. Allahumma inni asbahtu minka fi na'matin wa afiyatin wa satrin faatmim ni'mataka alayya wa afiyatak wa sitrak fi dunya wal akhirah raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyyan wa rasul la hawla wala quwwata illa billah ma shaa Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun wala hawla wala quwwata illa billah Allahumma ij'al min bayni yadayya nura Allahumma ihfadhni min bayni yadayya wa min khalfi wa yamini wa shimali wa a'udhu bi'azamatika an ughtala min tahti. Nyuradi mchungu nzima unazo tu, kila wakati unazileta kwa kumtaja nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Athari yake ni kubwa. Allah anakuambia udhkuruni adhkurukum, mkinitaja na mimi nitawataja. Katika hadithi anasema idha dhakartani fi nafsik dhakartuka fi nafsi wa in dhakartani inda mala'in minan nas dhakartuka fi mala'i khairin minh, ukinitaja ndani ya nafsi yako nami nitakutaja mwenyewe Allah jalla jalalu, na ukinitaja mbele ya watu mimi nitakutaja mbele ya watu bora kuliko hao ulionitaja mbele yao. Allah atakutaja jina lako mbele ya watu bora kuliko hao ambao umemtaja mbele yao. Dhikri, angalia dhikri. Subhanallah, Bwana Mtume saa salam katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri anasema afdalu ibadillahi darajatan yawma al-qiyamah adh-dhakiruna Allaha kathiran wadh-dhakirat. Daraja kubwa kesho siku ya Kiyama watu watakapofika kwa Allah ni ya wale waliomtaja Mwenyezi Mungu sana, wanawake na wanaume wote sawa bin sawia. Dhikrullah. Abdullah ibn Mas'ud anaitafsiri ile aya iliposema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Alipoulizwa maana yake nini, akasema an yudhkara fala yunsa wa an yutaa fala yu'sa wa an yushkara fala yukfar. Maana yake ni maneno matatu tu, akumbukwe asisahauliwe, yani atajwe kila wakati. An yudhkara fala yunsa, atajwe asisahauliwe, ndio maana taqwa Allah haqqa tuqati. Wa an yutaa, na atiiwe, fala yu'sa, wa an yushkara fala yukfar, ashukuriwe wala asikufuriwe. Sote Waislamu kama tunataka kupata saada, tuwe tunamtaja Mwenyezi Mungu sana kila wakati, wanaume na wanawake. Ummu Salama alimuuliza Mtume siku moja, ya Rasulullah, limadha nara arrijala yudhkaruna fil Qur'an wala nara an-nisaa yudhkarna fil Qur'an, mbona tunaona wanaume ndio wanatajwa sana katika Qur'an, wanaume wanatajwa sana katika Qur'an, lakini hatuoni wanawake kutajwa. Mama Salama ni mama wa waumini, alikuwa mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ummu Salama. Ya Rasulullah, la ara nisaa yudhkarna fil Qur'an, siwaoni kutajwa, wanatajwa wanaume tu, sisi tutatajwa lini? Baada ya muda ikashuka aya katika Suratul Ahzab, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was-sadiqina was-sadiqat was-sabirina was-sabirat wal khashi'ina wal khashi'at والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Wametajwa watu sawa kwa sawa, Allah hana khiana, Allah hana khiana. Wanawake sio mbona hatutajwi? Kwa hakika wanawake wanatajwa, sababu hii Qur'ani ni kitabu baligh, kimekuja katika wakati ambao Waarabu walikuwa ni watu afsahu nnas, watu wenye fasaha ya hali ya juu, lugha yao tamu, balagha ya hali ya juu. Walikuwa kazi yao wanaweka mimbar katika soko Ukadh, kazi watu kusifiana na kutaja watu na mababu zao na fasaha ya hali ya juu. Na mtu ulikuwa ukiwa unataka ujulikane sana uwe fasih baligh. Wakatumiwa mtume na kitabu ambacho afsahuhum lisana, ndio kitabu cha Qur'anul Karim. Hichi kitabu ijazi yake ni kubwa. Sasa ingekuwa kila pahali Mungu akitaja ya ayyuhalladhina amanu, kisha ya ayyatuha allati aman au amantun, ingekuwa hakina ufasaha huu ambao unatakiwa. Lakini akisema Allah ya ayyuhalladhina amanu, wanaingia wanaume na wanawake. Ukiona pahala popote, hata hadithi za Mtume, ukiona Mtume sala salama anasema mu'min, basi ujue mu'min huyo wa kiume pamoja na wa kike. Ufasaha wa hali ya juu. Ingelikuwa kila pahali Allah ataje wanaume alafu ataje wanawake, Qur'ani leo ingekuwa buku kubwa kama huu msikiti wa Istiqama. Nani angeweza kulibeba? Ingejaa vitu. Lakini angalia kitabu cha juzuu 30 pe kidogo tu, ndani kimejaa mambo makubwa. Sasa inafika pahali kama kuna jambo specific linataka kuchambuliwa kama hili, ndio wanatajwa wanawake na wanaume. Ndio wanasema innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, mpaka mwisho wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat. Wametajwa watu wenye sifa 10. Hakika Waislamu wa kiume na Waislamu wa kike na waumini wa kiume na waumini wa kike. Na maana Muislamu ni mwingine na muumini ni mwingine. Kuna maana mbili tofauti. Watu wengi huwa tunachanganya Muislamu ndio hivyo hivyo tuki, lakini muslim ni mwingine na mu'min ni mwingine. Ndio Qur'ani inasema qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Mabedui walisema tumeamini sisi. Allah anambia mseme muamini, mume silimu. Kuamini bado haijaingia imani katika nyoyo zenu. Wewe unaweza ukawa Muislamu lakini si mu'min. Sababu Muislamu ni mwingine na mu'min ni mwingine. Imani iwe kuna vitu fulani fulani miongoni mwa sifa maalum maalum. Ndio maana Allah akasema innal muslimina wal muslimat, hakika waumini wa kike na wa kiume, Waislamu wa kike na wa kiume, walmu'minina walmu'minat, na waumini wa kike na waumini wa kiume, wasadiqina walqanitina walqanitat, na wacha Mungu wa kike na wa kiume, wasadiqina wasadiqat, na wasema kweli wa kike na wa kiume, walkhashiina wasabirina wasabirat, na wenye kusubiri wa kike na wa kiume, walkhashiina walkhashiat, na wenye kunyenyekea wa kike na wa kiume, walmutasaddiqina walmutasaddiqat, na wenye kutoa sadaka wa kike na wa kiume, wasaimina wasaimat, na wenye kufunga wa kike na wa kiume, walhafidhina furujahum walhafidhat, na wenye kuhifadhi tupu zao wa kike na wa kiume, wadhakirina Allaha kathira, na wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana, wadhakirat, wa kiume pamoja na wa kike. Hao aadda Allahu lahum, Mwenyezi Mungu amewaandalia maghfiratan, msamaha, wa ajran adhima, na ujira mkubwa sana. Sifa hii ya kumtaja taja Mwenyezi Mungu sana tunatakiwa Waislamu tuwe nayo. Tena ukichunguza katika kila ibada kubwa utakuta mwisho wake inamalizia kwamba mtajeni Mwenyezi Mungu sana. Ndio maana ibada ya swala tukimaliza kuna adhkari hizo unaziona hapo, astaghfirullah, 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 subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allahu akbar.
Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Zile nyingine nyingi ambazo Mtume ametufundisha, dhikri ndio hizo. Kila swala Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha. Hii Ramadhani hii, mwisho wa Ramadhani Allah anatuambiaje? Anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum waman kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Kikamilisha idadi, mumsabbih Mwenyezi Mungu, mumkabbir Mwenyezi Mungu sana, ndio dhikri. Walitukabbiru Allaha ala ma hadakum. Na ikifika siku ya kukabbir utaona kesho al-Eid, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kila pahali unasikia. Na Waislamu wanatakiwa usiku ule katika turukati, masoko yao, dhikri ya Mwenyezi Mungu inatanda kila pahali. Ibada ikimalizika mnamtaja Mwenyezi Mungu sana. Ukija katika ibada ya hija vivyo hivyo, fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru llaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra, mkimaliza ibada zenu za hija mtajeni Mwenyezi Mungu sana. Dhikri uwe ndugu yangu umejiwekea ni kitu ambacho hakipambanuki wala hakiwa mbali na ulimi wako. Ndio maana utauta wale madarueshi kila wakati wao ni wakati wa kumtaja Mwenyezi Mungu, na ni vizuri ukamtaja huku kwa vidole vyake, liannahunna mustantaqatun yauma alqiyama, kwa vidole hivi vitakutolea ushahidi siku ya Kiyama. Na ulama pia wakasema hakuna matatizo ukitumia subha au misbaha, tasbih. Tasbih ile kwamba unahesabu mwenyewe, una idadi maalum ambayo umeweka uradi kila siku, labda la ilaha illa Allah mara 100, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha, nyuradi zako mwenyewe, ili mradi kila wakati uwe kwako wewe ni wakati wa dhikri. Utakuta athari yake ni kubwa sana katika maisha yako, inaleta tafrijul kurub, inaondosha makero, majanga katika nchi. Tuna mambo mengi yanatukabili, kuna madeni, kuna dhiki, magonjwa, kila aina ya mambo mwanadamu yuko nayo, lakini faraja ya hayo yote ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata vile tukiwa na matatizo mbali mbali, muangalie yule alim aliyekuja akaulizwa, Sheikh, mimi nina matatizo. Matatizo gani? Tatizo langu sina mtoto. Akamwambia istaghfirillah, leta istighfar kwa wingi. Mwingine akaja akamwambia mimi nina matatizo. Matatizo gani? Maskini sina hela. Akamwambia istaghfirillah, leta istighfar. Mwingine kaja mimi na matatizo. Matatizo gani? Shambani kumekauka, hakuna mazao. Akamwambia istaghfirillah. Kaja mwingine mimi na matatizo. Matatizo gani? Mvua, mimea. Mbe istaghfirillah. Kila aliyokuwa anakuja anamwambia dawa yake ni istighfar. Istighfar ndio dhikr. Mwisho mwenye kuuliza pale akauliza, ya Imam, alikuwa Hasanul Basri, ya Imam, ay Hasanul Basri, aw kullama jaa ilayka sa'ilun yashku qulta lahu istaghfirillah. Kila muulizaji anakuja hapa shida yake, wewe unamwambia tu istaghfirillah. Kaona labda shekhe leo amechoka sana kuulizwa maswali, kwa hiyo kila analoulizwa istaghfirillah, anarembea tu istaghfirillah. Kumbe alikuwa anasema vile, ana maana yake. Anamwambia ya haula, ndugu zangu, je, mmeona istighfar ni kitu kidogo? Iqra'u qawla Allah ta'ala, hebu ingieni katika suratu Nuh, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili as-samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Angalia Qur'ani inavyotuambia watu wa Nuhu walipokuwa na matatizo mengi, faqultu astaghfiru rabbakum, muombeni Mola wenu msamaha. Mkishaomba msamaha, yursili samaa alaikum midrara, maji yatanyesha kutoka juu mawinguni, mvua itapatikana kwa dhikri, mvua itapatikana. Wayumdidukum biamwal, atakumiminieni mali, pesa zitapatikana. Ina maana istighfari ni kitega uchumi cha kuleta mali.
Na kuna kazi gani kufanya istighfar? Kaa kila wakati astaghfirullah, Allahumma anta rabbi, hiyo ni sayyidul istighfar. La ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdik wa wa'dik ma istata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Hii inaitwa sayyidul istighfar. Na kila kitu kina bwana. Sasa sayyidul istighfar, istighfar nayo ina bwana wake. Kama bwana wa nyama ni kuku, na bwana wa istighfar ni hii hapa, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, Mola wangu wewe ni Mola wangu, hakuna mwingine anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Khalaqtani, wewe umeniumba, mpaka mwisho. Hii unapoisoma unasamehewa makosa yako, hata iwe wewe utakuwa katika cheo kikubwa sana. Isome hiyo kila jioni, kila usiku, kila asubuhi, kila wakati. Adhkaru sabah wal masaa zipo maathura zilizopokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au nenda katika kitabu nilichokitaja cha Al-Imam An-Nawawi na vitabu vingine kama Al-Hisnul Muslim na vinginevyo vingi ulama wameleta. Upick up zile, uchukue azkar uwe unazisoma asubuhi na mchana, utaona unapotoka. Ulimwengu huu si wetu sisi peke yetu, kuna viumbe wengine hawatutakia hata kheri. Kuna wengine ile kukuona tu unatembea, yeye anaumia, anafurahi tu pale anapokuona wewe umelala kitandani. Sasa dhikri kama hizi za kuwaziba ziba watu aina hii, wallahi kuna baadhi ya watu ungewauliza, hey, unapenda nini? Mimi napenda fulani afe tu, asikuone tu katika ulimwengu. Kwani alikufanyaje? Ah, basi tu mimi simpendi tu. Hivi ndivyo walivyo walimwengu. Unajua, kama unasimama pale unataka kuongea, basi 5% au 10% ya wale watu kabla hata hujaongea kitu watakupenda kwa appearance yako, ulivyotokezea, labda anaka full, uko smart, basi watakupenda tu, hawajasikia hata unasema nini. Na kuna 10% watakuchukia hata hawajajua utasema nini, basi tu umemchukia kwa sababu ya vile appearance yake ilivyo. Ile 80% iliyobaki sasa, ile itasubiri kwanza, nataka kusema nini? Kile atakachokisema sasa ndio kitatufanya tumpende au tumchukie. Binadamu wako hivyo. Sasa ukianza kusema oh, 40% watakupenda, 30% watakukataa na kukuchukia kwa kile ulichokisema tu. Kwa hiyo ridha aljamii ghayatun la tudrak, kutaka kuwaridhisha watu wote ulimwenguni ni malengo ambayo hayajafikiwa hata na mitume. Kwa hiyo usije ukalala ukaamka ukaona kuna watu wanakuchimba siku zote, mpaka wengine wanakuendea kwa waganga kutaka we utoweke tu duniani. Umewafanya nini? Hakuna. Hawapendi tu kukuona. Je, kama umewazidi kwa 1, 2, 3, mengi yatakukuta. Ndio maana umeambiwa kuna silaha ya mu'min. Silaha gani? Wudhu kila wakati na dua na hizi dhikri. Asubuhi ukiamka dhikri unaleta. Unapokuchwa jua limekuchwa salama, dhikri unaletwa. Si wanadamu tu, majini hao wapo, sio wao tu, wanyama. Kullu dabba, Allahumma inni a'udhu bika min sharri kulli dabba anta akhidhun binasiyatiha. Mpaka nyingine Mtume ametufundisha, ya Rabbi nikinge na shari za kila chenye kutambaa. Venye kutambaa ni vingi. Anta akhidhun binasiyatiha, ambao nguvu zako wewe ndio unaweza kukikamata kila kitu katika utosi wake. Basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala, usikae hivi hivi tu. Dunia hii si yetu peke yetu, imejaa sisi kwa sisi. Ndo zimeshushwa zile muawidhat, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Basi dua silaha yake na nyuradi silaha yake ni kuficha haya ambayo yanaweza kutukabili.
Mwenyezi Mungu atujalie watu wa dhikri daima, wenye kumtaja na kumkumbuka Mwenyezi Mungu kila wakati. Tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Ya tawwab tub alaina wasamihna fima janaina. Ya tawwab tub alaina waghfir lana wa liwalidina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina.